The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema kamili bila kasoro. Kamili bila kasoro. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani iliyo kwake yeye imempatia uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, ninataka utambue neno uzima huu mkamilifu katika mstari wetu wa ufunguzi. Imetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki holokleria ambalo linamaanisha hali kamili ya afya, hali ya afya bila matatizo yoyote. Haya ni mapenzi ya Mungu kwako na ni mojawapo ya baraka nyingi za kuishi ndani ya na kwa jina la Yesu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, andiko la Yakobo sura ya 1 mstari wa 4 linaonyesha wazo kama hilo pia. Inazungumzia kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Neno lililotafsiriwa timilifu ni holokleros, aina ya kitenzi cha holokleria lenye kumaanisha utimamu kamili, timilifu bila kuwa na dosari. Wow. Ni maisha ya kipekee namna gani? Sasa ili kufanikisha hili, Mungu alitupa Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, ili kutufanya tuwe na utimamu kamilifu. Warumi 8:11 inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataiuhisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, katika mstari uliotangulia wa 10 inasema, lakini Kristo akiwa ndani yenu, ijapokuwa mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, Roho uupa uzima kwa sababu ya haki. Hii ni Warumi 8:10. Kristo ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako anakuhakikishia utimilifu wa roho, nafsi na mwili. Wow. Inatukumbusha jinsi walivyokutana na Petro na Ainea ambaye alikuwa mlemavu kwa miaka 8. Kitu pekee ambacho Petro alimwambia ilikuwa ni, Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka utandike kitanda chako.
Mara akaondoka. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 34. Ainea alirejeshwa katika hali kamilifu ya afya kwa sababu Petro alielewa nguvu ipitayo nguvu zote iliyo katika jina la Yesu na Kristo akiishi ndani yetu. Mchungaji anamalizia kwa kusema, wewe kama Mkristo, Kristo anaishi ndani yako, nawe unaishi ndani yake. Imani yako katika jina lake na ufahamu wa uwepo wake udumuo ndani yako utakuweka katika utimamu kamili. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa wa mbinguni, ninakushukuru kwa kunifanya mkamilifu na timamu bila kuhitaji chochote. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu asiye na lawama wala kukemewa mbele zako. Kwa utukufu na sifa ya jina lako. Amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 4, tafsiri ya Amplified Classic, na mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja. Utasoma Luka sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 38 na Samueli wa kwanza sura ya 26 hadi ya 28. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 11 na Zaburi sura ya 133 na sura ya 134. Umebarikiwa sana. Haleluya. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa.